Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion finally video imetoka. Harmonize ameachia video ambayo alikuwa ametangaza kwamba leo lazima video hiyo iweze kutoka, na Harmonize kwa kufanya sawa na vile ambavyo alikuwa ameongea. Najua kila mwana Has Billion ambaye amepata nafasi ya kuweza kuitazama video hii, kuna mambo makubwa mengi sana ambayo hana budi kuweza kuyafahamu, lakini pia kwa wale ambao hajatazama ama ndo kwanza anatazama mara baada ya hii video, kuna mambo mazito ambayo yamejitokeza kwenye video. Mimi niko tayari kuweza kujuza namna ambavyo video imeshutiwa, namna ambavyo imetengenezwa, wasanii waliohusika, location iliyotumika, urefu wa video, lakini pia creativity na namna ambavyo mabodyguard waliweza kuwanyenyua watu ambao walikuwa wameingia pale bila mwaliko. E bwana, video ina mambo mengi ndani yake na mimi niko tayari kukujuza mambo yote ambayo yamejitokeza ndani ya video. Ikiwa ni mara yako ya kwanza umenitembelea, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bilioni video tayari imeachiwa ikiwa imeshutiwa kutokea Konde Gang HQ. Harmonize ameamua kuweka ubunifu ambao baadhi ya wana Has Billion ambao walikuwa bado hawajapata ya time ya kuweza kuitazama, najua leo kwa mara ya kwanza watakuwa wameitazama. Creativity imekuwa ni kubwa sana, lakini mazingira ambayo yameweza kutumika kwa ajili ya kushuti video yamekuwa kwanza ya kipekee, lakini pili, watu najua watakuwa wameshangazwa sana na kile ambacho kimeweza kujitokeza. Harmonize kwa kutumia crew nzima Konde Gang wamejumuika pamoja kuweza kuishuti hii video, kama ambavyo pia unaweza kuwa unaona baadhi ya picha ambazo zinaonyesha mazingira halisi ya video, lakini pia Harmonize kwa kutumia watu wote ambao anawafahamu yeye, lakini bila kusahau pia wasanii ambao wameweza kusafiri kutokea Afrika Kusini na kuja pale, wote kwa pamoja wamejumuika ndani. Mimi niko tayari kukujuza namna ambavyo video imeshutiwa, lakini pia mapokezi ya wadau, watu waliohusika, ili vyote hivi uweze kuvifahamu. Na kwa kwanza kabisa nikwambie kwamba video imeshutiwa maeneo ya Mbezi, lakini pia imeshutiwa Konde Gang HQ. Na kwa namna ambavyo video imeweza kutengenezwa, bwana, unaweza ukashangaa sana, ama pia huenda ikakuwa ni jambo ambalo linashangaza kwa sababu hatujawahi kuona na hatujategemea pia. Video imeshutiwa ndani ya nyumba moja, imeshutiwa location moja. Walichokibadilisha tu ni namna ambavyo scene zilivyokuwa zikitengenezwa, namna ambavyo ulinzi ulivyokuwa umewekewa uimara kidogo. Sasa unaambiwa wakati video inashutiwa, kwanza kabisa wale ambao walishapata nafasi ya kufika Konde Gang ama wale ambao walishapata video ambazo tulikuwa tushaziposti zikionyesha maeneo ya Konde Gang, basi hili inaweza likawa sio geni sana sana sana. Mwanzoni kabisa video inaanza, wanaanza kudisplay ile logo ya Konde Gang, na mara baada ya kuweza kudisplay ile logo ya Konde Gang, wanakuja pia kudisplay maneno ambayo yameandikwa Mang'dakiwe, na mara baada ya kuweza kudisplay hivyo, anaonekana mbwa ambaye alikuwa ameshikiliwa na bodyguard, lakini hapa ni mlinzi. Namzungumzia Mudi Mnyama ambaye ni bodyguard wa Harmonize, lakini pia hapa anasimama kama mlinzi kwenye hii video. Sasa wakati inaanza tu, baadaye yule mbwa ambaye alikuwa ameshikiliwa aliachiwa, wakaonyeshwa pia ma director ambaye alikuwa ametumika mle ndani ambaye ni director Chris, lakini pia mle ndani akaonekana pia mabodyguard wengine. Baadaye kuna watu ambao walikodiwa na bodaboda wakawa wamesimamisha bodaboda pembeni na gari pembeni. Watu walikuwa wamesimama pale kuweza kutengeneza mazingira fulani hivi ya kuangalia kile ambacho kilikuwa kinaendelea ndani. Ilikuwa ni bonge la movie, lakini kadri ambavyo movie ilikuwa inaendelea bwana, hii video baadaye tulikuja tukaona mtu ambaye alikuwa anafanya Kuhakikisha kwamba eneo lile lote linachangamka. Kwa hiyo alikuja mtu kutesti mitambo kidogo, akatesti mitambo tukaona, then akawa ameachia na baadaye DJ akawa ameplay, na hapa ndipo ambapo tuliweza kuona namna ambavyo wimbo mzima ulikuwa umeanza. Lakini baadaye wakati imeachiliwa ndani, kuna wadada wawili ambao wametengeneza mazingira kunoga zaidi. Dada wa kwanza alikuwa amevaa kama kitambaa fulani hivi juu kichwani mwake, na kitambaa hiki kilikuwa kinaonesha rangi za bendera ya taifa. Ni moja kati ya mazingira mazuri ambayo ameweza kutengeneza movie kuonekana kuwa tamu zaidi. Lakini pia kuna dada mwingine ambaye alikuwa naye pia amevaa kitambaa kingine ambacho chenyewe pia kilikuwa kinaonesha rangi kadhaa hivi ambazo zilikuwa zinaonekana. Lakini pia yeye alikuwa amebeba rangi kubwa zaidi mbili, rangi ya kijani na rangi ya njano. Lakini baadaye video ilituruhusu kuweza kutazama mazingira ndani. Kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanachoma choma nyama hivi, na kwa ndani walikuwa wanaonekana kwamba wamejipanga vizuri pia. So kuna mzee ambaye alikuwa anakatakata kidogo vipande vya msosi vya nyama, na kuna watu ambao walikuwa wanaandaa champagne na vitu vingine. Then baadaye kuna warembo wanaonekana wanaingia, Harmonize akiwa amekaa na ulinzi kwa unafanyika pale kuweza kuwakagua. Bwana, ilikuwa ni moja kati ya movie nzuri sana. Nadhani wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuitazama hawana uwezo pia kuweza kusimulia. Lakini baadaye Harmonize anaonekana akiwa amekaa pembezoni kwenye sofa, halafu amezungukwa na warembo wawili ambao walikuwa wamekaa pale. Then baadaye tumekuja kuona watu wengine pia wakiwa wanaonekana pale. Ilikuwa ni bonge la movie. Kuna mtu ambaye alikuja pale amelewa cha pombe fulani hivi, naye pia ameweza kutengeneza aina fulani hivi ya movie kuwa nzuri. Yaani hili ni movie na sio tena wimbo ama video. Hii tunaita movie kwa namna ambavyo imeweza kushutiwa. Lakini pia ni kama vile wameshoot hivi behind the scene. Yaani imeshutiwa lakini kama inaonyeshwa behind the scene kwa sababu vituko vilikuwa ni vingi. Chapombe ameingia pale akakutana na Angellah anakula msosi, na kati ya Angellah anakula msosi nyama fulani hivi, Angellah akawa anamfukuza Chapombe asiweze kula nyama, na ni moja kati ya vitu ambavyo najua wale ambao amepata nafasi ya kuweza kutazama vizuri atakuwa amegundua. Lakini pia kuna baadhi ya watu bwana ambao waliweza kuingia pale wakawa wameondolewa, na ni moja kati ya vitu ambavyo nimepata time pia kuweza kuviangalia. Lakini pia kulikuwa kuna sini mbili. Sini ya kwanza ilikuwa ni sini ya juu kabisa na sini ya pili ilikuwa ni sini ya chini. Sini ya chini kuna madensa ambao walikuwa wamevalia nguo fulani hivi kama combat, nazungumzia upande wa suruali, lakini kwa juu alikuwa amevalia rangi ambazo zinafanana. Kwa chini pia alikuwa amevalia viatu ambavyo ni rangi nyeupe ambavyo pia vilikuwa vinafanana. Lakini pia kwa juu, yani juu ya hili jengo walikuwepo pia washikaji ambao walikuwa na dance wanacheza, na ilikuwa ni moja kati ya combination, wanasema combination wenyewe, ambayo ilikuwa inaonyesha mazingira mazuri. Lakini pia tumepata time ya kuweza kuona pia mameneja wa Harmonize ndani, anaonekana pia Mjerumani ameweza kuonekana ndani. Lakini pia tumepata ya time ya kuweza kuona managers wengine, manager wa Ibra pia ameonekana ndani. Nimepata nafasi ya kuitazama vizuri video, nikaona pia uongozi na watu wengine ambao wamekuwa wakionekana sana kuwa karibu na Harmonize wameonekana, kwa sababu nimeona ulinzi mzima, wale ambao tunawaitaga walinzi ama mabodyguard wameweza pia kuonekana ndani. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyesha ni kwa namna gani ambavyo movie imekuwa ni kubwa sana. Nimepata time ya kumwona LeonLee, nimepata pia time ya kumwona DJ Ozba, nimepata pia time ya kuweza kuangalia namna ambavyo vitu vimefanyika, gari ya Harmonize ilivyoweza kutumika, pia warembo kakaa juu, lakini pia wasanii wakaonekana pia wamekaa pale. So ni moja kati ya mazingira mazuri ambayo ametengeneza movie kuwa movie na sio wimbo tena. Mimi nasema ni movie kuwa movie. So the big time ambayo nimeiona humo ndani imekaa hivyo. Mimi kazi yangu ni kuendelea kusogeza update zote ambazo nakuwa nimezipokea mwana HAS_BILLION, lakini pia kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Niambie kwa upande wako ni kitu gani ambacho umekipenda zaidi, na mimi nitahakikisha kwamba ambacho tutakuwa tumekiongea na kisogeza kwa ajili yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.